Na mtazamaji, ni Ijumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, nikitumai wiki yako imekuwa njema. Ni katika kipindi hiki ambapo kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 usiku tunaelekeza tathmini yetu katika matukio ambayo yamegonga vichwa vya habari juma zima. Awamu ya kwanza saa 12 hadi saa 1 tukiwa tunaangazia masuala ya siasa. Mtazamaji, unakumbuka jana yale ambayo ilijiri katika bunge la taifa, hasa kuhusu mzozo unaotokota kuambatana na kamati za bunge. Unakumbuka wabunge wa mrengo wa NASA, hasa wale wa Wiper, walisema kwamba wanasalitiwa, hawahusishwi vilivyo katika mrengo huo jinsi ambavyo inastahili, na hivyo kutatiza hata shughuli za kubuni kamati inayosimamia shughuli za mahakama za bunge kunradhi, katika bunge la taifa. Tunataka kulijadili swala hili kwa kina, tukitaka kujua nini hasa ambacho kinaendelea katika mrengo wa NASA. Unajua kwamba huenda Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa Wiper akarejea nchini hapo kesho, na wakati ambapo nyumba yake inaonekana ni kana kwamba kuna msukosuko. Je, hilo huenda likaathiri mshikamano wa muungano wa NASA? Je, kwa maoni yako unadhani tofauti zilizopo miongoni mwa wabunge wa NASA huenda zikaathiri mshikamano wa mrengo wa NASA? Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @Zubeida Kananu, @KTNnews, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Unapotutumia kauli zako kupitia Twitter, hakikisha kwamba umeniweka pale @Zubeida Kananu, au unatumia hashtag Dira ya Wiki ili tuweze kupata kauli zako. Tutakuwa na wabunge kutoka mrengo huo hapa studioni watueleze nini haswa kinachoendelea katika mrengo huo, na pia tutakuwa tukiangazia kauli zako katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Jaji Mkuu David Maraga asisitiza kuwa mahakama haitakubali kushurutishwa, huku Rais Kenyatta akiitaka itafute ushauri zaidi. Wasiwasi kuhusu uwezekano wa maelfu ya hati miliki za ardhi kufutiliwa mbali baada ya wizara kukosa kutimiza masharti ya mahakama.
Jubilee is comfortable with its four nominees.
Na katika darubini ya siasa tutaangazia utata unaozingira uteuzi wa kamati muhimu za bunge ndani ya NASA. Je, Wiper imekosewa? Mtazamaji, unakumbuka si mara ya kwanza ambapo tunapata malalamiko kutoka kwa mrengo wa NASA, hasa wana Wiper. Unakumbuka hata walipokuwa wakibuni NASA walikuwa wanasema kwamba wao hawataki kuingia katika NASA, walikuwa wanataka Kalonzo Musyoka asimwachie Raila Odinga. Je, huenda haya ndio mambo ambayo yamerundikana hadi sasa ambayo tunayashuhudia na huenda yakaathiri vipi mrengo wa NASA? Tutakuwa tukiangazia mengi katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Karibu, jina langu ni Zubeida Koome. Jaji Mkuu David Maraga hii leo amewasilisha ripoti ya kwanza ya mahakama tangu kuchukua hatamu mwaka mmoja uliopita. Baadhi ya mapendekezo muhimu aliyotoa Maraga ni kutaka mahakama kuongezwa nchini ili kukabiliana na mrundiko wa kesi mahakamani. Kadhalika, Maraga alisisitiza kuwa idara yake itaendelea kuwa huru licha ya kuwepo kwa shinikizo kutoka ndani na nje.
When the government has a good case, there is no reason whatsoever why we should not rule in its favor. But when the government has a bad case, or it bungles in its prosecution or defense, we should not be expected to rule in its favor.
You also ought to accept that criticism comes with the office, whether in the media, in journals, in public baraza, social media, and indeed even from me. Kenyans will say what they have to say, and most of the time it will not be flattering. However, that is democracy. And as I have learned anyway, that one or two things in response. First is simply just grow a thick skin, CJ. And secondly, consult. Talk to people within the law, but also hear the other side.
Huenda hati miliki zaidi ya milioni 3 zilizosambazwa na serikali baada ya mwaka 2013 zikafutiliwa mbali. Hii ni baada ya serikali kukosa kutekeleza agizo la mahakama lililotolewa tarehe 19 Disemba mwaka jana likiitaka Wizara ya Kilimo kuhakikisha hati hizo kwa kuhakikisha kwamba hatua zote muhimu zimezingatiwa. Waziri wa Ardhi Jacob Kaimenyi amesema agizo la mahakama halitatekelezwa kwa kina sababu ya muda, japo wameiomba mahakama kuongeza makataa hayo kwa miezi 6.
The volume of subsidiary registration that had to be formulated in the respect of these acts, the Land Registration Act 2012, the Land Act 2012, and the Community Land Act of 2016, in our humble experience, demand a lot of time, attention, scrutiny, constant consultation between all parties involved in the process. And hence this explains why it has taken quite some time.
Katibu mkuu wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu Constantine Wesonga na mwenyekiti wake Muga Kolale wamemshutumu waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kwa kushindwa kudhibiti ukabila katika vyuo vikuu vya umma na kusababisha usumbufu katika utekelezaji wa mkataba wa pamoja na serikali kuu. Kadhalika wameilaumu serikali ya Jubilee kwa kuingilia kati masuala ya vyama vya wafanyakazi nchini.
As an academic labor union, we want to make it clear that we will not take it lying down. We cannot allow political interference to interfere with the governance and management of the universities. A great threat to the public universities is ethnicity. Most of the vice chancellors, principals hail from the backyard of various universities. Decisions are made on ethnocentric basis.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesema kuwa ataandaa mswada utakaotoa mwongozo wa watu wanaostahili kupokea tuzo za rais. Baya amesema kuwa watu hao wanatakiwa kutambulika na kujadiliwa katika mabunge ya kaunti na bunge la taifa ili kuzuia kile alichokitaja kuwa fedheha iliyotokea kwa washindi wa tuzo hizo za mwaka huu. Matamshi ya mbunge huyo yanatukia baada ya Wakenya kulalamika kuhusu watu waliodhaniwa kupata tuzo za rais bila kustahiki.
Asilimia karibu ya 70 ya wale ambao walipewa hizi medali kweli ukiangalia they don't deserve zile medali, na hii ni kwa sababu huu msururu wa haya mambo vile yanafanywa hayafanywi kwa mtu kuangalia utaifa wa Kikenya. Anaangalia huyu ni rafiki yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni shemegi yangu, huyu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kwa sababu wamepewa fursa ya kufanya ile kazi, wanaifanya bila kuweka utaifa ndani, Ukenya ndani ya ile kazi wanafanya. Lakini tunasema kwamba sasa tunataka kuleta mageuzi katika ile sheria, na yale mageuzi ni kwamba lazima ipitie katika majadiliano ya kitaifa ama public participation kama vile imewekwa katika katiba, kwamba wale ambao wataulizwa walete makaratasi yao ili wachaguliwe na wapewe ile tunu, lazima ipitie katika county assembly zile zetu. Maanake kila Mkenya hapa yuko katika county. Hakuna Mkenya ambaye hajazaliwa katika county. Kila mtu yuko county. Na yale mambo ambayo amefanya na yajulikana mazuri, mwanzo yajulikane pale nyumbani, yajulikane kitaifa, historia yake iwekwe vizuri, ili hata ikisema huyu kweli anapewa medali na rais, anapewa kwa sababu ni haki apewe, kwa sababu yale matendo yake yamefanya. La kwanza lazima ipitie kwa county assembly. La pili lazima ije kwa bunge la kitaifa, na kamati za bunge zikae ziangalie yale majina mpaka waseme kweli hawa ni Wakenya ambao wanahitaji pongezi na kupewa medali na rais. Ili rais mwenyewe akikaa pale akipatia mtu, rais mwenyewe ana ile furaha kwamba anapatia mtu ambaye nina hakika taifa lote la Kenya limesema huyu apewe medali ya heshima ya kitaifa.
Na mtazamaji, tunajitayarisha sasa kuingia katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa ambapo tunakuuliza, je, unadhani mzozo uliopo miongoni mwa wabunge wa NASA utaathiri mshikamano wa muungano huo? Kufikia sasa 51% mnasema ndio, 31% mnasema la, 4% mnasema hamna uhakika na 14% mnasema kwamba hamjali. Nisome kauli mbili tatu. Mmoja hapa anasema Wiper Party ilikuwa blindfolded by ODM through Kennedy Kalonzo. Mwingine anasema ni Vil kutoka Migori, wana ODM wawe wanazingatia madai ya Wiper. Mwingine anasema ni Niko kutoka Turkana County, lazima wabunge wa NASA wapewe nafasi kwa bunge, kama hakuna itakuwa balaa. Na ukaongeza pale TBM. Paul Kimeto kutoka kaunti ya Uasin Gishu unasema ndivyo, ukiangalia ule uteuzi wa NASA haujazingatia vyama vyote vinavyotengeneza muungano huo. Kuna nepotism imetawala, Kinara ameteua nduguye na mwanaye Kalonzo ameteuliwa pia, itahujumu muungano huo. Na unatutumia ujumbe huo ukiwa Uasin Gishu. Mwingine anasema la hasha, hakuna tofauti ndani ya NASA, hayo ni mawazo tu ya Jubilee. Unasema ni Michael. Mwingine hapa anasema ni Stan Isaac Mugi, anasema ODM ina take advantage ya affiliated parties za mrengo wa NASA, wao ndio wanajipatia makuu bila kuzingatia wale wengine walioko chini ya mrengo huo. Na mwingine anasema ni Abraham CTNA, anasema mimi nasema ndio, maana NASA sio jamaa bali ni muungano tu, wako na mtihani ya kufanya kwa jamaa tu ili chama kifaulu. Na tutumie ujumbe huo ukiwa Narok Town. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi tukiwa na wabunge studioni watueleze mengi zaidi kuhusu nini ambacho kinaendelea katika mrengo wa NASA. Lakini kwingineko, jamii ya Makonde inayoishi katika kaunti ya Kwale imedai kubaguliwa na Wakenya kwa misingi kuwa ni wageni. Tobias Chanji anaripoti.
Wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri katika eneo la Kinondo, mwenyekiti wa jamii hii Thomas Nguli amedai kuwa baadhi ya Wakenya bado hawajawatambua.
Wale wenye kasumba ya kutuita sisi wageni, Madam Dio waambie ikome. Wana lugha zinazoniumiza roho wakati mwingine. Wangapi waliopewa kitambulisho walipewa kwa ajili ya utawala wa Uhuru? Sisi kupewa kitambulisho imekuwa ni kesi kila wakati, hawa ni wa Uhuru, hawa ni wa Uhuru. Sasa halo? Sasa sisi si tumekuwa kama hatuna sauti.
Akaongeza kuwa japo wachache wao wamepata ajira, hatima ya wengine haijulikani kwa kuwa hawana kisomo cha kutosha.
Vijana wawili wamepata polisi, mmoja KDF na wanne wamepata prison. Tuliona kwamba itatusaidia mambo ya NYS. Mwanangu aliongea hapa, lakini sasa sisi tunazidi kuumia kwa sababu watoto wetu kwanza hawakusoma na elimu ile ya form 4. Sasa je, tuwafanye nini?
Wakati huo huo, viongozi wa eneo hilo wakawataka vijana kutotumiwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori katika kile walichotaja kama vita vyake na kampuni ya madini ya Base Titanium.
Hata viongozi wetu wamefaidika. Lakini iwapo wewe kiongozi umepewa tenda na shirika lile alafu uifanye vizuri, ukipokonywa, jamani, tafadhalini sisi wananchi haswa youth tuweni macho. Sisi viongozi tunakuja kwenu tu incite nchi wake moto kwa sababu ya manufaa yangu mimi mwenyewe. Haya tuyakataeni jamani, tuyakataeni. Awahala hatutaki mtu kutuincite kwa project yoyote ama kiwanda chetu chochote ambacho kinafanya makosa, watu waje chini wakae. Na kuja chini kukaa ni mwananchi kwa involved. Kwa involved tukisha elect his committee ndani ya villages kutakuwa hakuna shida.
Tangu mwezi jana, Dori amekuwa na mikutano na vijana akidai kuwa kampuni hiyo imewabagua katika kupeana nafasi za kazi. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, sasa tupumzike, kisha tutarejea na sehemu yetu ya Darubini ya Siasa tukiangazia utata ambao umezuka katika bunge la taifa, hasa kuhusu kubuniwa kwa kamati muhimu za bunge hilo. Tunaona kwamba kuna tofauti ambazo ziliibuka hapo jana. Tunataka kuangazia iwapo zimesuluhishwa, iwapo kamati hizo zimebuniwa, na tofauti ambazo zinaonekana ni kwamba zipo katika NASA huenda zikaathiri mshikamano wa muungano huo. Tutarejea na mahojiano muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.